For our blood, thank you for the laptop, thank you for the clothes, thank you for the curtains, thank you for the houses, thank you for the house, thank you for the dustbin.
Linapokuja swala la imani, ni moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuvizingatia pale kwenye familia husika, dini na vitu kama hivi hapo. Kila mmoja anapenda kuona familia yake inakaa katika misingi sahihi na misingi ambayo ni mizuri kwa namna moja ama nyingine. Sasa moja kati ya familia ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeona ziwajenge watoto wake katika misingi ya kidini zaidi na kusaidia watoto kukua katika misingi hiyo ili waweze kuja kuwa katika mstari sahihi, lakini pia kwa kuzingatia na kumjua Mungu, ni pamoja na familia ya Zari. Tunafahamu kabisa Zari amezaa na Diamond Platnumz watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Sasa ameonyesha mfano sahihi ya kwamba kama mzazi ni lazima uwajenge watoto na kuwafundisha namna ya kusali, lakini pia kumtegemea Mungu kwa sababu ndio kitu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu yeyote. Leo hii nakusogezea video ambayo inamuonyesha Zari pamoja na watoto wake akiwaelekeza namna ya kuomba, na kwa kweli madogo wanajifunza sana sana kwenye swala zima la kuomba. Naomba utazame video hii uweze kujionea wao wenyewe namna ambavyo wanasali, lakini pia namna ambavyo wanajengwa kwenye misingi ya kidini na mama yao mzazi. Tazama kisha tunarudi.
For our blood, thank you for the laptop, thank you for the clothes, thank you for the curtains, thank you for the houses, thank you for the house, thank you for the dustbins, thank you for the TVs, thank you for the mashallah, thank you for the clothes, thank you for the pillows, thank you for
Thank you for Obani.
the blankets, thank you for our blood and bones
Ubani.
And then brains.
and six packs and mama and baba and I have a six pack right here.
Girl, you have a one pack right there. Mm-hmm.
I have a fat belly.
Mm-hmm. That's what I'm saying. One pack. Proceed.
Thank you for the doors, mashallah. Mashallah. Bye bye guys. Make sure to subscribe, leave good comments, not bad comments like you always know.
Leave good comments.
And our YouTube channels. Peace! See you next time. We out! For our blood, thank you for the laptop, thank you for the clothes, thank you for the curtains, thank you for the houses, thank you for the house, thank you for the dustbin, thank you for the TVs, thank you for the mashallah, thank you for the clothes, thank you for the pillows, thank you for
Thank you for Obani.
the blankets, thank you for our blood and bones
Ubani.
And then brains.
and six packs and mama and baba and I have a six pack right here.
Girl, you have a one pack right there. Mm-hmm.
I have a fat belly.
Mm-hmm. That's what I'm saying. One pack. Proceed.
Thank you for the doors, mashallah. Mashallah. Bye bye guys. Make sure to subscribe, leave good comments, not bad comments like you always know.
Leave good comments.
And our YouTube channels. Peace! See you next time. We out!
Pasina shaka mtazamaji umejionea namna ambavyo Zari ameamua kuwajenga watoto wake katika misingi ya kidini na kuhakikisha kwamba wanajifunza namna ya kusali, na kwa kweli wana furaha. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kana anafundishwa kwenye kusali lakini akawa mzito, lakini umewatazama namna watoto ambavyo tayari inawaingia ndani na inaonyesha mzazi wao yupo serious kuwajenga katika hili. Diamond Platnumz, saluti kwako pia kwa sababu ulizaa na mwanamama ambaye anatambua kile ambacho anakifanya. Ni kitu muhimu sana, tofauti na mzazi mwingine angeanza tu kuwafundisha watoto mambo mengine tu, starehe, miziki na nini, lakini Zari amesema hapana, wanaweza kuwa wanajifunza vitu vingine tofauti tofauti vya kimaisha na nini, lakini pia swala muhimu kuliko yote ni swala la kusali, kumjua Mungu, kumtumikia Mungu, na ndio maana ameamua kuwajenga katika namna hii hapo. Kwa hiyo kongole sana kwa hilo, lakini pia muendelezo na iwe mfano pia hata kwa wewe ambaye unatazama, kwa watoto wako, lakini pia hata kwako pia. Mungu ni kitu cha msingi sana kuzingatia kwa sababu ndio ametujenga na anatulinda katika maisha yetu ya kila siku. Cha msingi subscribe hapo, lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Tupo Facebook, tupo Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. TikTok tunatisha kinoma kule. Pia hakikisha umetufollow ili usipitwe na mambo mengi ambayo tunakuwekea. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.